Safi bwana. Vipi master? Habari za hapa bwana? Bwana, ai cheki sasa hata natembea kumbe ndugu yangu begi limepasuka. Poa vipi hapa?
Kama kaa sio kazi.
Nakwaje? Ah, naona una play una bei.
Lazima brains.
Nikasema sasa kabla sijafika shuleni ndugu yangu. Nipite hapa mazingira nipashe pashe maana si unajua.
Unajua nikwambie kitu.
Ndio kibana kibongo.
Unajua yani wanaweza kusema kwamba bangi mbaya, lakini bangi sio mbaya. Niulize kwa nini?
Kwa nini baba?
Niulize basi.
Vipi kwa nini bangi sio mbaya?
Yaani umeona bangi kama hiyo ukitaka kuivuta kwanza. Yaani unasema kunuia.
Nanuia.
Mfano yani kama nataka kwenda labda unaenda kwenda kupiga mtihani yani.
Ndio. Yaani si ndio kama sasa hivi darasa la 7.
Unaona sasa? Ukitaka yani kuupiga unasema kuupasua.
Kupasua ni.
Yani kuwa na namba moja.
Oya.
Umeona bwana? Wewe toa madusko mwanangu.
Oya. Oye bana. Hii hapa, hii hapa. Nataka ni bei bana. Nataka ni bei nifanye mazingira hapa.
Kibuku kitabu hiki.
Kibuku hapo. Kitabu. Kwa hiyo unaambia kabisa mwanangu, ukinuia tu unakuwa wa kwanza.
Ukinuia tu blaza. Ukinuia tu. Uwezo na kufanya mtihani.
Mtihani ndio darasa la 7.
Utakuja kuniambia matokeo basi.
Basi fanya mpango basi nikalale nisije kachelewa shuleni bwana.
Hii hapa nilikuwa nishakutolea. Mimi sina kujua muda wako kufika.
Fanya kiberiti basi. Fanya kiberiti. Hiyo acha mwenyewe.
Iache mwenyewe.
Kwani kunuia?
Matchbox hiyo.
Ona. Mtihani. Kumbe hata kuwasha bangi mtihani. Kumbe hata kuwasha bangi mtihani.
Ndio mwenyewe. Sio kanichoma.
Imeingia. Kwa hapa ninuie. Kibongo.
Yo maniga.
Kwa unaniambia hapa sasa hivi ni mambo ya kunuia. Bangi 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 ni bango, roho yangu niachie.
Yaani blaza. Umeona hapo? Ukinuia. Yaani hapo wanasema kunuia, hapo kimeza kunuia mwanangu kama yani unachokinuia mwanangu yani kinaenda kwa kweli yani.
Sawa. Bangi bangi ni bangue, roho yangu niachie. Bangi angalia Kapipi Michuzi episode. Naenda kufanya mtihani wa darasa la 7. Yaani nini? Standard 7 au Pushiwidi.
Pushiwidi.
Bangi naenda kufanya mtihani wa pushiwidi. Bangi naenda kufanya mtihani wa pushiwidi. Bangi angalia bangi. Kuna masomo yananichanganya yaliyobaki. Somo la kwanza ni historia. Somo la pili Kiingilishi.
Sasa unaniuliza mimi kwani mimi nimekuwa mwalimu wako?
Bangi bangi. Somo linalonichanganya sana sana Kiingilishi. Hilo ndo somo ambalo linanipagawisha bangi. Naomba nipate vema tu. Kila nikipewa swali vema tu. Hisabati vema. Historia vema. Jiografia vema. Standards za jamii vema. Kiswahili vema. Kwa bangi naomba nibariki bangi nikafanye mitihani mikali mikali bangi. Bangi nibangue. Nikapasi mtihani. Bangi nibangue. Blaza. Hapo unaambia form 1 naenda.
Hmm?
Form 1 naenda.
Wa.
Form 1.
Fanya nini?
Si nitafaulu au?
Ya, kufaulu utafaulu.
Form 1 naingia.
Unaenda.
Blaza sasa sikiza. Safi.
Au nyama. Hapo umeoa.
Kona bawani. Blaza. Blaza nitakununulia gari, alafu nitakufanya uwe nini ujue? Utakuwa rais. Nikifaulu tu blaza mimi sikukusahau. Nitakununulia gari, ndege, pikipiki au bajaji.
Nikwambie kitu mwanangu. Unaenda kwanza kafanya mtihani.
Mipango kabla nisije nikakusahau. Naweza nikafaulu alafu nikakusahau.
Mimi huwezi kunisahau kwa sababu mimi mwenyewe mimi si mwanao.
Bwana, bi mkubwa leo kapika pilau. Pilau ya bi mkubwa leo bana nikiipata, nakula hivyo hivyo na kachumbari. Mama naomba nyama, sitaki leo, simuombi nyama leo. Wa. Wa, kibomu.
Vipi?
Ngoja nikafanya mtihani. Sasa basi.
Umeona mtihani wako?
Bado mwalimu. Vipi umetoka?
Yaani ukiuangalia huo mtihani wako, ukijiangalia na wewe, vyote vinachekesha.
Kwa mwalimu unaniambia Kapipi Mishuzi episodi nimefaulu kwa kiwango cha kufurahisha, kwa kiwango cha kuchekesha, kwa sababu mwalimu nakwambia tu ukweli, huu mtihani wa kutoka darasa la 7 kwenda form 1 nilituliza akili, nilituliza ubongo. Ndio maana ule mtihani wa darasa la 3 kutoka kwenda la 4 nilifanya vibaya vibaya, sikuwa mtu wa kwanza, lakini najua kwa mtihani wa sasa hivi nimekuwa mtu wa kwanza. Hata semaje mwalimu, nimefaulu nafasi ya kwanza.
Sasa sikiliza, umekuwa mtu wa kwanza kutoka mwisho. Uone kwamba wewe hauna akili. Yaani watoto wadogo wadogo wamekushinda, watoto wamepata. Hivyo una akili gani? Yaani umekuwa mtu wa mwisho na wewe ni mtu mzima. Hii shule sasa hivi sasa ishakuzoea. Kila mtu, kila mwalimu, kila mwanafunzi anakujua. Unarudia kila leo, kila leo wewe unarudia shule. Kitu cha muhimu unachoona ni kufanya ni kuvuta sigara na mabangi. Kila siku ukija hapa shule na kukataza. Kila siku ukija hapa unanukia bangi, masigara, unakuwa mwanafunzi ueleweki, una nidhamu. Hivi kwa nini?
Mwalimu sikiliza. Mimi mwalimu, ule mtihani mbona nimeufanya vizuri kwa standard yao, umenigeuzia mtihani, figisu figisu zimetendeka mwalimu. Kwa sababu mimi nituliza akili, nakwambia nimetuliza ubongo, mathematics, geography, English nimekanyaga mule mule. Unaniambia nimefeli kweli? Hapana mwalimu, mimi sijafeli.
Unafeli kwa sababu ya kuvuta bangi zako. Hii saa ngapi? Huu muda gani?
Mwalimu, kuna sehemu nimepitia tu kidogo tu.
Huu muda ni wa kuondoka nyumbani. Wewe mwanafunzi upo humu mpaka sasa hivi. Sasa adhabu itakukuta ni fimbo. Shika hapa.
Mwalimu, yani ngoja.
Unataka ubishane na mimi? Ui, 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 tena usinichanganye Kapipi, usinichanganye. Yaani ukishika unafuta.
Madam na
Ukishika unafuta. Hapo sijakupiga fimbo hata moja.
Yaani mwalimu kufeni feli afu na fimbo nipigwe. Shule ya babako hii.
Yaani watoto wasiokuwa na nidhamu kama hawa hawatakiwi kwenye hii shule. Nitakukomesha.
Kibomu, nisikilize vizuri brother, nisikilize vizuri. Mimi nakuheshimu. Tena nakuheshimu kabisa. Kapipi, Mishuzi episode, vuta bangi, utakuwa mwanafunzi namba 1. Kumbe mwisho wa siku mimi nakuwa mwanafunzi namba 1 kutoka 0. Si ndio maana yake brother?
Yaani blaza nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Yaani blaza mimi nakuja hapa, wewe Kapipi, vuta bangi, Kapipi, utakuwa mtu wa kwanza, Kapipi mitihani yote utafaulu, utaona kama wewe tayari mtihani mwepesi. Kumbe blaza wewe kunifelisha kweli blaza. Ha, mimi nitakuwaje mwanajeshi, nitakuwaje diwani, nitakuwaje balozi, nitakuwaje mjumbe?
Nikwambie kitu mwanangu. Nikupe story kidogo.
Sio story, wewe niambie kwa nini umenipotezea maarifa ya jamii? Umenipotezea elimu.
Nikupe story.
Nipe story.
Yaani mwanangu, yani unaona mimi hapa kabla sijaanza kuvuta bangi, nilikutana na msee. Akawa ananiambia, "Oh, unajua dogo, ukivuta bangi, yani mambo yani unaweza kumiliki gari, unaweza kumiliki nyumba, unaweza kumiliki kila kitu unachotaka katika maisha yako. Oh, nitakuwa tajiri, nitakuwa na hela, nitakuwa na kila kitu ninachohitaji katika maisha yangu." Nikaona kwa nini na mimi nisivute bangi? Nikavuta bangi. Nilipoanza kuvuta bangi tu maisha yakabadilika.
Yaani ya maisha yakabadilika, nikajikuta yani nimebaki kama mimi unavyoniona hivi.
Kwa blaza, yani kwa blaza ulichokifanya kabisa ni mimi bwana ningetumia hata akili zangu za kichwani kuliko akili za bangi blaza.
Wewe kitu cha kufanya uje hapa ni nini?
Blaza wewe umeniambia blaza kabisa mimi nivute bangi, nivute sijui nini, nitakuwa mtu wa kwanza kisabati, Kienglish, kijiografia, kihistoria na Kiswahili nitakuwa nambari 1. Oya, pumbavu. Yaani mwanangu form 1 nilikuwa naijutia mwanangu ningeenda nje ujue. Umenifelisha mjinga wewe.
Unashindwa kusoma, alafu unakuja kuvuta bangi. Akili huna wewe.